Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddid al-Asr, waheshimiwa viongozi wote mlioko meza kuu, waumini wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu waliohudhuria hafla hii kubwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya maimamu wote, mashehe wote wa kata, mashehe wa wilaya na mashehe wa mikoa, nimeelekezwa nitoe salamu kwa niaba yao. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kwa niaba ya mashehe wa mikoa na wote niliowataja, sisi mbele yako tunaomba kukuthibitishia kwamba yale yote unayoelekeza tutakwenda kuyasimamia, kuyatekeleza na kuyafanya. Mheshimiwa Mufti, mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya na maimamu na mashehe wa kata wanapitiwa kila muda na ubeti wa Imamu Al-Busiri pale aliposema, qad tunkiru al-ainu dawa shamsa bil-ramadi wa tunkiru al-famu ta'amu al-ma'i bis-sahabi. Mheshimiwa Mufti, mahala ulipolifikisha baraza tunakiri sote ni mahala pa aina yake. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, wewe ni nyota ing'aayo, na inapokuwa hivyo hatukukosea. Unatokana na familia ya ilmu. Wewe kwa taarifa tulizonazo, ile Qur'ani yako umeisoma kwa baba yako Sheikh Zubair bin Ali Mbwana.
Tumswalie Mtume bwangu bwangu.
Kama hiyo haitoshi, umepata elimu kwa mashehe ulul ilmi wa taqwa, umepata elimu kutoka kwa mashehe wenye elimu ya hakika wacha Mungu. Miongoni mwao ni Sheikh Muhammad Ayub ambaye ni taa ya Afrika Mashariki. Elimu hiyo unatembea nayo, na kama haikutosha, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ni mwanazuoni wa hakika aliyepata elimu kwa mashehe wa hakika, miongoni mwao Sheikh Hemed bin Jumaa bin Hemed. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ni mwanazuoni wa hakika ambaye elimu yake ina silsila mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amepata baraka za Habib Ali bin Habib Saleh Jamalul. Huyu ni mwanazuoni wa hakika. Kwa Mheshimiwa Mufti, sisi mashehe zako wa mikoa kwanza na waumini wa Tanzania, hakuna mtu mwenye mashaka na elimu yako.
Swalie Bwana Mtume.
Ukiachilia mbali elimu, Mheshimiwa Mufti umelifikisha baraza mahala pa juu sana. Moja ya mambo uliyofanya katika mabadiliko ni pale ulipoingia madarakani ukasema kitu cha kwanza utabadilisha katiba. Ilikuwa ni ngumu, si jambo jepesi, lakini Mheshimiwa Mufti ulihakikisha katiba ya BAKWATA kutoka kwenye mazingira ya rushwa. Maana ilikuwa viongozi wanataka mazingira ya rushwa baadhi ya maeneo. Huwezi kuwa shehe wa mkoa kama huna hela, huwezi kuwa shehe wa wilaya kama huna hela. Siku ya uchaguzi wa mashehe wa mikoa na mashehe wa wilaya, wajumbe wanapita kama wanatafuta mbunge. Mheshimiwa Mufti ulipofika ukasema hapana, katiba ibadilishwe. Sasa viongozi watateuliwa na vyombo vya kitaalamu. Sasa ni baraza la ulama chini yako, unachagua mashehe wa mikoa na unateua mashehe wa wilaya. Mheshimiwa Mufti, haya ni mabadiliko makubwa. Haya ni mabadiliko yanaonyesha wewe unaiishi Qur'ani. Mabadiliko yanayofanya ile Qur'ani iseme ndani yako. Mheshimiwa Mufti, umehakikisha kwamba Qur'ani haikufichika pale Mwenyezi Mungu alipoonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba ameumba wanawake na wanaume akawafanya kuwa makabila na mataifa, lengo litaarafu, inna akramakum inda Allahi atqakum.
Tukuza shekhe wangu nitembee.
Ni mufti huyu Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana. Huyu mufti amehakikisha anaanzisha kitu kinachoitwa BAKWATA Online University. Hili si jambo la kawaida.
Ndugu anakusubiri.
Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, mashehe wa mikoa wameniambia nikueleze hapa kwamba wao kwako ni samina wa ata'na. Ukituelekeza kulia tutakwenda kulia, ukisema kushoto tutakwenda kushoto. Kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Mufti ameanzisha kitu kikubwa inaitwa Darul Maarif.
No.
Huko nyuma BAKWATA ilikuwa shehe wa BAKWATA anapatikana Kilioni au Harusini, akitoa mawaidha vizuri hapo hapo anachukuliwa kwa shehe wa wilaya, shehe wa kata.
Naam,
Mheshimiwa Mufti umeanzisha kitu ambacho sasa hawezi kuwa shehe wa BAKWATA mpaka asomee ule uongozi na aijue dini kwa hakika.
Swali ya Mtume bwangu bwangu.
Mheshimiwa Mufti, sisi mashehe wa mikoa tunapokuwa mbele yako tunakuthibitishia kwamba tutapambana na yoyote atoke mashariki au magharibi, tutakabiliana naye katika kuhakikisha haya mazuri uliyoanzisha katika nchi hii yanaendelea kustawi. Mheshimiwa Mufti, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania sasa umeamua liwe baraza la uchumi, na umekuwa ukisema katika hotuba zako kwamba sasa hivi hatuna shida ya maimamu, hatuna shida ya mashehe, ndoa zinafungwa, swala zinaswaliwa, maulidi zinasomwa, shida tuliyonayo ni uchumi. Mheshimiwa Mufti, umehubiri, umeeleza kuhusu umuhimu wa uchumi. Hakuna Muislamu asiyejua sasa umuhimu wa uchumi. Sasa umeanzisha kitu kinachoitwa MDF, umeanzisha kitu kinaitwa MDF. Kitu hiki sasa mfuko wa maendeleo wa Mufti. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Mufti, timu yako uchumi imara, Sheikh Musa Ahmed pale ofisini amejenga uimara kiasi ambacho sasa nitumie nafasi hii na hadhara hii kwa niaba ya mashehe wa mikoa na mwenyekiti wangu pale Sheikh Twabuta, tumesema kila wilaya Tanzania, kila wilaya Tanzania iliyo na uongozi wa BAKWATA inatakiwa itafute kwa uchache watu 60 watakaoweza kuchanga kwa siku shilingi 400, ama wataweza kuchanga kwa wiki shilingi 2800, ama watakaweza kuchanga kwa mwezi shilingi 12,000. Lengo letu kwa uchache, tunataka Tanzania tuwe na Waislamu 10,000 watakaoweza kuchanga shilingi 12,000 kwa mwezi. Lengo letu ndani ya mwaka huu, sio mwaka kesho, ndani ya mwaka huu BAKWATA ikusanye bilioni 1.2. Mswaleni Mtume. Mheshimiwa Mufti, haya kuthibitishia na kwenda kutimia. Mashehe wa mkoa wamejipanga, mashehe wa wilaya wako tayari, mashehe wa kata wako tayari. Tumesema mpaka tarehe 30 ya mwezi huu, kila shehe wa mkoa pale kwake lazima awe na watu wachangiaji kwenye mfuko wa maendeleo wasiopungua 30. Lakini haya yanawezekana kwa njia mbili. Njia ya kwanza, BAKWATA ni network kubwa. BAKWATA ni mzigo mkubwa. BAKWATA ni mzigo mnene. Hakuna taasisi Tanzania, iwe ya kisiasa, iwe ya michezo, iwe ya sanaa, inayofikia mtandao wa BAKWATA. Fanya hesabu, nakupa hesabu ndogo. Hesabu ya kwanza, msikiti wa watu wa BAKWATA, msikiti, ukisikia msikiti una viongozi 13. Msikiti wa watu wa BAKWATA, huu msikiti wa BAKWATA una viongozi 13. Ukiweka na JUWAKITA na JUVIKIBA ni viongozi zaidi ya 17. Viongozi sio waumini. Mimi Mwanza peke yangu na misikiti 750. Fanya 13 mara 750. Arusha, Tabora, Kigoma, Kilimanjaro, Shinyanga, Katavi, Rukwa, kuna misikiti kadhaa ya BAKWATA ina viongozi hao. Kata ina viongozi 28. Kata Tanzania ziko ngapi? Ukiachilia mbali waumini, sisi BAKWATA tunaweza kufanya maendeleo kwa sadaka ndogo ndogo za viongozi wenyewe. Mswaleni tu. Hatuna sababu ya kusubiri maendeleo tuletewe. Mheshimiwa Mufti, umefanya mabadiliko makubwa. Hivi tunavyozungumza kule Kagera, Sheikh Chabuta, Mungu akubarikie na ndugu yangu Sheikh Abdul Rafi, imejengwa complex ambayo halipo Afrika Mashariki. Hakuna Nzige wanakuja, wao walikuwa wa kwanza kusimama kuomba dua Mwenyezi Mungu nzige wasiingie Tanzania. Ilitokea nchini hapa kimbunga, upepo unakuja, ulikuwa wa kwanza kusimama kuzuia kimbunga kisiingie Tanzania. Mheshimiwa Mufti hata ilipoingia korona, yeye ndio kiongozi wa dini wa kwanza kabla ya Magufuli kuagiza kufunga. Mufti huyu ndio aliagiza tufunge tuombe, na akatoka mwenyewe kwenda kwenye vituo vya habari kuomba dua kwa ajili ya kunusuru nchi. Mheshimiwa Mufti, wewe ni mzalendo, wewe ni mzalendo wa aina yake. Mheshimiwa Mufti, ni wewe umeweza kuituliza nchi. Kulitokea mambo hapa katikati miezi mitatu iliyopita, kutanuka, ni wewe umesema hakinuki. Swali tu ni Mufti, wewe ndio umesema hakinuki, na hata leo hakijanuka, na sasa hivi nchi imetulia, uchaguzi unafanyika kwa amani. Nitoe wito, ameanzisha idara ya sheria Mheshimiwa Mufti. Mheshimiwa ameanzisha kila kitu. Almuhimu tunataka kusema Mufti, sisi tunakuombea Mungu, tunakuombea Mungu, Mwenyezi Mungu akupe afya. Na wito wangu wa mwisho, kwa sababu ulikuwa umenituma, viongozi wa BAKWATA, acheni woga baadhi yenu, tulisemee baraza, tulizungumze baraza, hakuna taasisi. Mheshimiwa Mufti katuunganisha na kitu ndani ya BAKWATA kinaitwa Majlisi Taasisi. Taasisi zote zimekuwa kitu kimoja. Mufti huyu kafuta mambo ya madhehebu. Naona hapa Ansar Sunna tunao, Shia tunao.